Yes, big shout out sana kwako ambaye unafuatilia Megabytes 100, Megabytes 100, nazungumzia MB 100 ya Mbeya Yetu TV. Kama kawis, karibu sana upate nafasi kusikiliza story ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Moja ya mchongo ambao niko nao ni mchongo ambao unamhusu Steve Nyerere. Kama utakumbuka back in the days, kuliwahi kuwa na utofauti fulani hivi wa kurushiana maneno kati ya Steve Nyerere pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Billnass, na moja ya vitu ambavyo utakumbuka vizuri ni Billnass alitoa kauli yake ya kwamba Steve Nyerere itakuwa ni fresh kama akifungua kampuni ya masuala ya misiba, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao amekuwa akijumuika sana kwenye masuala ya misiba na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa fresh kabisa. Ni kauli ambayo haikumpendeza kabisa jamaa wa kuitwa Steve Nyerere, na akaamua kupaza sauti na kumjibu kile ambacho amekizungumza Billnass. Kwa upande wa Steve Nyerere anasema kwamba kwanza anashangaa Billnass kuweza kumzungumzia yeye kama Steve Nyerere, lakini anachoamini ni kwamba yeye ni mtu maarufu na ndio maana wanatokea watu ambao wanaamua kumzungumzia. Amesema kwamba Billnass hastahili kabisa kuzungumziwa na yeye kwa sababu yeye ni maarufu kushinda yeye, na anasema Billnass kwa level ambayo yuko nayo inapaswa kwamba pale ambapo ataandaa labda sherehe ya kuzaliwa ya watoto wake, Billnass aende kuperform na kulipwa shilingi 50,000 kwa sababu ya umaarufu ambao yuko nao ni mdogo mno sana. Lakini anasema kwamba pia Billnass ni mmoja wa washikaji ambaye mwanzo wakati anasikia hilo jina kwa mara ya kwanza alijua ni gari ambazo zinaenda Mtwara, kwa hiyo alikuwa hajajua huyo Billnass ni nani zaidi. Kwa hiyo Billnass afanye mambo yake, aache kumfuatilia yeye Steve Nyerere kwa sababu Steve Nyerere ni mtu maarufu na ana mambo mengi sana ya kufanya. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa Mnyamwezi wa kuitwa Steve Nyerere baada ya kukumbushiwa tu kuhusu ile kauli ambayo aliwahi kuitoa Billnass ya kwamba itakuwa ni vizuri kama akifungua kampuni yake ya masuala ya misiba, kwa sababu amekuwa ni mmoja ya watu ambao akijitoa sana kwenye masuala ya misiba pia. So kwa upande wako, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comments kwenye kile ambacho nakizungumza baada ya kauli hii ya Steve Nyerere kumjibu Billnass ambaye alimwambia kwamba itakuwa ni vizuri kama akifungua kampuni yake ya kuweza kushughulika na masuala ya misiba. So ni moja story ambayo nimeiona nikasema ni share nayo kwako wewe ambaye unafuatilia Megabytes 100 ya Mbeya Yetu TV. Mimi niseme asante kwa love ya kutosha, asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu, asante pia kwa wewe ambaye unadondosha comment yako hapo chini, asante kwa kutuamini. Mimi niseme much love kwako. Mimi naitwa B45, tembelea kurasa yangu ya Instagram, andika BFORTYFIVE, itakuwa safi zaidi.